Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa SP Mosi Ndozero amewataka madereva wote wanaotumia vyombo vya moto kuhakikisha vyombo vyao vinakaguliwa na askari wa ukaguzi wa magari, na kwa yeyote atakayekiuka maagizo hayo atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. SP Ndozero ametoa rai hiyo kwa madereva bajaji na bodaboda mjini Mafinga wakati akitoa elimu ya usalama barabarani pamoja na matumizi sahihi ya vyombo vya moto, ambapo amewataka madereva hao kuzingatia sheria za usalama barabarani ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi wa vyombo vyao vya moto.
Kwa wale ambao hawajakaguliwa tunaanza ukamataji mara moja na tumeshaanza ukamataji. Lakini leo mimi nilikuwa kwenye mafunzo, leo ninatoa elimu. Ni mojawapo ya elimu hiyo niliyoitoa kwamba ukaguzi wa magari ni muhimu kwa sababu ni moja ya vyanzo vya ajali za barabarani kama chombo ni kibovu. Lakini na ukaguzi wa lazima pia huwa upo, ambao ukishakaguliwa unabandikiwa stika ya usalama barabarani kwamba chombo chako kimekizi na kina sifa ya kuendeshwa barabarani. Kwa hili zoezi la kuwakamata linaendelea, ni endelevu mpaka hapo tutakapoadhimisha tena maadhimisho ya wiki ya kwa usalama barabarani ya mwaka unaofuata. Kumbe ukaguzi huu ni hiari, ni kwa usalama wako wewe. Hata wakati wote ukiona chombo chako kina hitilafu, muone mkaguzi wa magari aweze kukukagulia.
Mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi ASP Hassan Kimaro amesema jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Mufindi limejipanga vyema kuhakikisha linaendelea kutoa elimu kwa madereva na kwamba maagizo yaliyotolewa na mkuu wa usalama barabarani mkoa yamepokelewa.
Kupitia hiyo afande na kupitia maelekezo ambayo umenipa mimi kama mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi, ninakuahidi kwamba maelekezo yote uliyonipa ya kuyasimamia na kutekeleza kwa kushirikiana na viongozi na maafisa usafirishaji na maafisa TRA na taasisi nyingine kama LATRA, tutayasimamia yote kwa pamoja, na kwa sababu tumesema makusudi makusudi ni makusudi tu, na kwa sababu elimu hii imewafikia wote hawa, nafikiri wote hawa ni mashahidi, hakuna atakayekuwa anaonewa tena.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Iringa Paul Walalaze amesema kwa sasa madereva hao hawatalazimika kwenda mkoani kufuata huduma, kwani huduma zote ikiwemo upatikanaji wa leseni pamoja na kubadilisha umiliki wa vyombo vyote vya moto inapatikana katika ofisi za TRA wilaya ya Mufindi.
Mojawapo kitu ambacho walikuwa wanapata shida wadau wetu ni upatikanaji wa huduma hii za kubadilisha umiliki au hata kusajili vyombo vyao vya moto. Tukisema vyombo vyao vya moto inamaanisha tukianzia na magari, mitambo, bajaji, pikipiki na vyote, na zile zenye miguu mitatu pia, maguta na kadhalika, gurudumu tatu. Lakini vyote hivyo walikuwa wanapata shida wakati wa kubadilisha umiliki wao, ikiwa inawalazimu lazima wafike ofisi ya mkoa, waende mikoa ya jirani, au wengine walikuwa wanasafirisha hizo kadi mpaka kule Dar es Salaam. Lakini leo tuna furaha tumewaletea hapa hapa Mafinga, na tunaamini kwamba ni mojawapo wa mikoa ambayo itakuwa mikoa michache ambayo ina sehemu zaidi ya moja za kutolea huduma hii ya usajili wa vyombo vya moto.
Nao baadhi ya madereva waliopata elimu ya usalama barabarani wamekuwa na haya ya kusema.
Yaani watakuwa wametusaidia ile kwenda Iringa kurudi Mafinga, ile kidogo imeturahisishia kwa upande wa nauli. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mimi kama mzazi, kwa mimi mzazi, yamkini anafanyiwa hivyo mtoto wa mwenzangu. Kwa hiyo basi, kwa sababu kuna siku atafanyiwa mtoto wangu mimi. Je, ninafurahia au ninachukia? Kwa hiyo ninatoa rai kwa madereva wote. Sasa kuanzia sasa hivi tubadilike, tuwaheshimu wale watoto ni kama watoto wetu, kwa sababu na sisi watoto wetu wanakuwa.